Mheshimiwa Waziri Mkuu atakapokuwa katika mkoa wetu wa Songwe, kwanza atatembelea wilaya ya Songwe tarehe hiyo 13. Kwa hiyo tutakuwa naye katika wilaya lakini pia halmashauri ya Songwe katika eneo linaloitwa Kaloleni, ambapo ataweka jiwe la msingi katika ujenzi wa hospitali ya wilaya, lakini pia kusalimia wananchi wa eneo hilo la Kaloleni. Lakini pia kwa siku hiyo yote ya tarehe 13 tutakuwa naye katika maeneo mbalimbali yakiwemo ukumbi wa chuo cha uuguzi Mwambani, ambapo atakutana na kuzungumza na watumishi wa halmashauri ya Songwe na wilaya hiyo ya Songwe. Siku ya tarehe 14 ya mwezi wa pili, najua ni siku ya wapenda nao, siku ya tarehe 14 mwezi wa pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu tutaanza naye kwa kutembelea eneo la mwekezaji, kutembelea kiwanda cha mwekezaji cha GDM kilichokuwepo hapa Mbozi, lakini baada hapo tutaelekea Chitete, na katika kuelekea Chitete tutakwenda katika wilaya ya Momba. Kwa tutakapokuwa katika wilaya ya Momba, Mheshimiwa Waziri Mkuu atafanya shughuli mbalimbali ikiwemo ukaguzi wa ujenzi wa soko la kimataifa la mazao la Kakozi. Tukitoka hapo siku hiyo hiyo ya tarehe 14 tunaelekea katika mji wa Tunduma, ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu atafanya mazungumzo na wananchi, atazungumza na wananchi katika eneo la Customs pale kwenye mzunguko kwa maana ya Tunduma. Lakini pamoja na hayo tutatembelea na kuzindua, Mheshimiwa Waziri Mkuu atazindua madarasa 10 ya shule ya msingi Haisoja, lakini pia atapata fursa, atapata nafasi ya kuzungumza na wananchi. Siku ya tarehe 15 Februari, Mheshimiwa Waziri Mkuu ataanza kwanza na kuweka jiwe la msingi la hospitali ya rufaa ya mkoa, lakini pia atapata nafasi ya kusalimia na kuzungumza na wananchi. Na tukitoka hapo tunaelekea Itumba, kwa maana sasa wilaya ya Ileje, ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu ataelekea eneo la kukagua shule ya sekondari ya wasichana Ileje, lakini pia atakagua ujenzi wa jengo la ugonjwa mahututi ICU kwa maana hospitali ya wilaya Itumba, lakini pia atapata nafasi ya kusalimiana na wananchi. Na baada ya hapo Mheshimiwa Waziri Mkuu atarudi hapa mkoani kwa maana ya Mbozi, ambapo atapata nafasi ya kuzungumza na watumishi, lakini na kufanya majumuisho ya ziara yake katika mkoa wetu wa Songwe. Nafahamu na najua kiu kubwa, hamu na hamu kubwa ambayo wako nayo wananchi wa mkoa wa Songwe, ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakimsubiri kiongozi wetu huyu mkubwa wa kitaifa aweze kuwa nasi katika mkoa huu, na Mwenyezi Mungu amempendeza sasa jambo hili linakwenda kuwa, tutakuwa naye Mheshimiwa Waziri Mkuu.